Kubwa zote zimepita, kubwa kuliko ndio hii. Mambo yote ni Mbeya. Mbeya Tulia Marathon 2022. Jipange, ni Mei 6 mpaka Mei 7 mwaka 2022 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Tulia Marathon 2022 hii hapa. Anza kujisajili kwa gharama zifuatazo: kwa washiriki wa kilomita 21 mpaka 42 kwa shilingi 35,000, kwa wale wa kilomita 5 yani fun run ni shilingi 30,000, na mita 100, 200, 400, 800 mpaka 1500 mita ni shilingi 30,000 tu. Mwisho kujisajili ni tarehe 4 mwezi Mei 2022.
Naitwa Festo Mwasimba, mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bajaji na Wamiliki Jiji la Mbeya. Nimeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu tunapokuwa na mashindano yoyote yale, pia kuna fursa kwa upande wa madereva bajaji, kwa sababu unapoliongelea jiji la Mbeya unaongelea ni bajaji. Hakuna usafiri wowote unaopendwa sana sana ndani ya jiji la Mbeya kama bajaji. Kwanza kwa siku tunasafirisha watu karibu 2,200,280 kama na 80. Yaani kwa siku kwa bajaji zetu zote za jiji la Mbeya tunasafirisha watu 280,000 na sasa tunapokuwa na ugeni wowote au mashindano yoyote, manake kwetu ni fursa, kwa sababu kipato kinaongezeka kutoka watu 280,000 na tunaweza tukasafirisha watu 300,000. Kwa hiyo tayari kipato kwa wanabajaji kinakuwa kimeongezeka. Lakini vile vile mashindano kama haya, kwa mfano Tulia Trust au nani marathoni, ni kwamba inatusaidia sana kwanza kuimarisha miili yetu, pamoja na kwamba tunapata kwa upande mmoja kama kipato, lakini vile vile tena tunaijenga miili yetu. Ndio maana hata sisi mashuleni tulikuwa na mfumo wa mchaka mchaka, yani kila asubuhi kabla hujaingia darasani lazima ukimbie mchaka mchaka kwa ajili ya kuweka mwili ukae katika hali ya utimamu. Kwa vile vile ni fursa moja wapo ya kujenga mwili, kwamba mwili uwe vizuri, usiwe na magonjwa nyemelezi, kwa sababu dereva bajaji akiugua, maana yake ni kwamba akiugua dereva mmoja wa bajaji hawezi, yani atakwamisha watu karibu, kama sikosei, karibu watu 80 kwa siku, kwa sababu bajaji moja kutoka asubuhi mpaka jioni inabeba watu kama 80. Sasa kama ni 80 mtu akaugua, manake hao watasumbuka usafiri. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya mazoezi ni sehemu moja ya kuwaimarisha na kuwasaidia vile vile abiria wetu, kwa sababu tayari dereva anakuwa katika mazingira ambayo ya kiafya. Yaani kwanza moja, nina madereva wengi ambao wako vizuri sana. Wengine ni wachezaji mpira. Sasa unapocheza mpira sharti mwili wako uwe na mazoezi. Kwa hiyo wakimbiaji ni wengi sana. Hata hivi ninaamini kama pana zawadi basi nyingi zitakuja kwenye umoja wa bajaji. Kwa maana kwa dereva mmoja mmoja ambaye atajituma katika kukimbia, kwa sababu nawaamini vijana wangu wako vizuri. Si kukimbiza tu bajaji, hata kukimbia kwa miguu wako vizuri sana. Mimi wito wangu ni kwamba kwanza moja, mashindano kama haya yanajenga uhusiano mzuri kwa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo watu wanapotoka sehemu mbalimbali kuja hapa Tanzania, cha kwanza wanakuwa kama wanakuja kutalii, lakini cha pili kujenga mahusiano kati ya mtu na mtu, tatu kuja kujifunza Mbeya kuna fursa gani, lakini ni kwa kupitia hayo mashindano. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wa kutoka mikoa mbalimbali waje hapa Mbeya, alafu na wenyeji wa hapa basi nao wachangamkie, na vile vile wanapokutana na watu mbalimbali watabadilishana mawazo kwamba Mwanza kuna nini, Arusha kuna nini, kuna mambo ya kimaendeleo kwa ajili ya kujenga taifa, kujenga familia ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nawaasa sana, ni vema sana wakashiriki tukawa wengi sana, lakini vile vile mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza kuwepo maeneo hayo.
Na malipo yote yalipwe benki kupitia akaunti ya CRDB Tulia Trust 0150226766000 au piga simu namba 0763828271 na 0767860515. Mbeya ni paubie, twende tukaijaze Sokoine. Tulia Marathon 2022. Tunaboresha miundombinu ya elimu na afya.